Yes, kwa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamen. Asante kwa yeye nazidi kusubscribe na like na comment, na mimi nazidi kukuletea exclusive interviews kila kwa kikucha. Tuko zetu Kidimbwi Beach bwana, Kidimbwini kwenye maeneo ya kujidai ya my brother Mwarabu Fighter. Nimekutana naye tena leo my brother, tuzungumze naye hizi habari. Inakuwaje brother?
Asa mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Kama kawa.
Yes.
Uko kwenye maeneo yako kujidai Kidimbwi.
Eh bana, kama unavyoona, yeah, ndio maeneo yetu na sisi tunapambana kila siku.
Kama wiki kadhaa hivi tangu tusomane siku ile kwenye yachi nini?
Yeah, kama wiki mbili tatu, yes.
Fresh lakini.
Namshukuru Mungu niko poa kabisa. Yeah.
Bwana, kwanza tupongeze uwepo wako Kidimbwi, usalama unazingatiwa sana. Shows zimekuwa ni nyingi huku. Kwa upande wako joto joto la shows na siku za kawaida Kidimbwi kuna kuwaje?
Kidimbwi ni brandi kubwa ambaye ikifanya kitu kinakuwa na mwitiko mkubwa sana kutokana na brand yenyewe ya Kidimbwi. Kama unavyoona siku za kawaida Kidimbwi Jumapili inakuwa ina happen sana Jumapili kama kawaida. Ya, kama unavyoona leo siku ya leo Jumapili. Lakini Jumapili ya leo ni Jumapili kubwa kwa sababu kuna wasanii wanakuja. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi yani watu wanazidi kuingia tu. Kuna jaa sana. Ya, lakini katika kujaa tunapata changamoto. Kama mimi nina walinzi kama 20 hapa, lakini changamoto tunaoipata katika kujaa kwetu, kujaa watu, kuna wengine wanakuja kwa nia mbaya, nia ya wizi, kuibia watu simu, kufanyaje. Kwa hiyo wote tunakabiliana nao kwa siku ya leo.
Nazuia anakuja salama, anaondoka salama.
Ya kabisa. Yeah, ndio kweli.
Hapa kuna siri gani kila usiku unavyoingia, asubuhi inavyokaribia watu ndo wanajaa?
Ni sehemu ambayo tayari watu wameona kabisa watafanya balaa huko pote, lakini wanajua kabisa Kidimbwi ndo final. Kwa hiyo Kidimbwi ni brand. Yeah.
Sasa mabrother, kuna maswala yametokea mawili matatu hivi karibuni mitandaoni hapa. Kwa sababu mabrother naye kwenye industry yupo kitambo kirefu, nikasema nikuulize na wewe unipe fakti zako kwenye haya. Kuna story juzi hapa ilikuwa trend sana ya ndugu yetu msanii Baba Levo, mwandishi wa habari mwenzetu pia. Kuna tukio anasema yeye lilitokea kasino huko, akawekwa knuckles kidogo na Harmonize ambao ulishawahi kufanya naye kazi. Nikataka kujua labda kwako mabrother Mwarabu, tangu kwenye ishu zako za kuishi na Harmonize mpaka hatua ambayo umemalizana kikazi, labda ishakuwaga na hiyo michongo ya kwamba ukizingua unakula jibu.
Hii ni mambo ya privacy tu, kuyaongelea sana kwenye hili inakuwa ni ngumu, lakini binadamu huwa hubadilika, lakini Harmonize ni mtu safi sana. Hasa huwezi jua tu labda kwa muda ambao sijamuona muda mrefu, huwezi jua labda akabadilika kwa namna moja ama nyingine, lakini swala la kupigana nalo vile vile linatokea kwenye mambo ya binadamu, kwa sababu hata yule aliyopigwa huwezi jua na matatizo gani kuhusu yule. Kwa hivyo vote ndio maana unashindwa kuviongelea sana, kwa sababu sina ushahidi wa pande zote mbili kujua huyu kapigwa kwa sababu gani au huyu kampiga kwa sababu gani. Hata swali ukiniuliza linakuwa ni gumu sana, lakini Harmonize ni mtu safi sana. Yeah.
Kwa hiyo hata kizamani zamani mambo ya ugomvi sio ya kwake.
Harmonize hana hizo. Yaani ndio maana nakwambia, ndio maana nashindwa kuziongelea sehemu zote mbili, sijajua tatizo limeanzia wapi. Kwa hiyo hata nikiliongelea hapa nitaonekana kabisa nitaongelea upande mmoja, lakini tatizo sijui liko wapi. Yes.
Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba kuna tajiri mmoja alitoa maokoto, bwana gawaneni. Ikasemekana kwenye mgawano pale Harmonize yeye akachukua kama pasu lake kubwa hivi kiasi kwamba wenzake wakamaindi. Mimi nikawa najiuliza, kumbe kuna uwezekano wa wasanii kwendaga makasino hivi alafu wakawa wanapewa hela labda na matajiri alafu wagawane. Kwake Harmonize ashakuwaga na hizo habari labda.
Mimi sikulifuatilia sana. Unajua mtu mwingine anavyoniona mimi Mwarabu Fighter anajua ni mtu wa mitandao sana, lakini mimi labda sipo sana huko. Ndio maana kuta kuna baadhi ya vitu huwa vinanipita. Sijajua kama ni swala la kasino kama unavyonielezea wewe, ila tu mimi nimelisikia tu kwa bwana Baba Levo kapigwa hivyo.
Ila wewe labda wathibitishie mashabiki wa Harmonize ambao wanataka kujua kitu kuhusiana na Harmonize kwa maisha yake ambayo wewe mliishi pamoja, ana hiyo karma ya kutaka kumdhulumu mwenzake au vipi?
Mimi tu nikwambie kitu kimoja, ni Harmonize ni kijana anajielewa, ni kijana anajitafuta. Kwa hiyo kwenye taratibu hizo za kudhulumu Hizo ndo nazisikia hapa sasa hivi, lakini utaratibu hana kabisa. Ni dogo ambaye yuko vizuri kabisa na anafuta fedha kihalali. Yeah. Hana hizo.
Baba Mwarabu, tuzungumze kwa upande wako sasa hivi, kazi zako na nini. Sasa hivi kama una enjoy hivi,
Mimi tokea zamani na enjoy, sema tu watu wanashindwa kunielewa. Mimi ni mtu wa tofauti sana. Nafurahi kwa sababu naishi maisha yangu. Na maana gani kukuambia hivyo? Kuwa sijalishi kuwa na jina nilokuwa nalo leo, ila naishi pale ninapopaweza. Ndio maana nakuwa na furaha. Nikiwa na 500 naishi maisha ya 500, nikiwa na 1000 naishi maisha ya 1000. Ndio maana kila muda mtu anaweza kuona na furaha kwa sababu naishi pale ninapopaweza. Yeah.
Kuna vitu tunapenda kuvionaga kwenye nchi labda vinapata nafasi. Kuna siku ilikuwa tunazichambua movie, tulikuwa na rafiki yangu tukawa tunazungumzia movie ofisini. Katika kuzungumza hivi ukapita kwenye stories zetu Mwarabu Fighter kwamba hizi movie mbona Mwarabu Fighter anaziweza kabisa hizi. Labda washatukiaga madirector wanahitaji kuona kwenye mamovie yao nini.
Wengi huwa wananihitaji, lakini mimi kila wakiniambia bwana Mwarabu tunakuhitaji kwenye hii, hebu tukuletee basi script usome, lakini kinapowashinda ni swala la budget tu. Kwa upande wangu wanakuwaga wanafikiria mimi labda ni wale ambao wanataka nionekane kwenye movie, lakini hawafikiri mimi nataka fedha. Kwa hiyo nikiwapa bajeti zangu wanasema basi ngoja tukajadili, hawaji tena. Kwa hiyo inakuwaga iko hivyo tu.
Basi inaonekana wewe unataka maokoto mengi.
Hapana, ni hela tu ambayo ya kawaida ambayo naamini hata hiyo movie yenyewe ikija kutoka ina maana watafanya kazi. Lakini wao na nahisi walivyozoea wao ni tofauti na mtazamo wangu mimi ninavyokuwa nawaambia. Kwa hiyo ndio tofauti huko hapo.
Amna waje kama na milioni ngapi?
Hiyo siwezi kuongea huko bana. Okay. Ni nani tu kazi inafanyika ya kwenye yale makubaliano. Yes.
Ni character aina gani ambayo wewe una feel uwe labda bodyguard au itokee kidogo mtu asumbue kidogo muwekane kidogo?
Zipo nyingi kwa sababu hata ma director wenyewe wakiangalia huwa analeta script ambayo za tofauti tofauti. Wengine wanaita za ujambazi, wengine za nini, wanaambia bwana soma, angalia. Lakini tunakuwa tuna kama ninavyokueleza, tunashindwana tu kwenye swala la contract tu hapo. Yes.
Msanii gani sasa hivi akihitaji huduma yako uko tayari kufanya naye kama ambavyo ulikuwa unafanya na Harmonize?
Au kuna watu wanashindwa kuelewa. Mwarabu nitabaki kuwa Mwarabu Fighter, lakini nipo ndani ya kimvuli cha Jango Halisi ambaye ndo kampuni yangu na inafanya vizuri. Ya, kwa hiyo nafanya kazi na watu wengi. Yes. Yeah.
Zao katika zile safari zako zile ambazo ulikuwa unasafiri na msanii, msanii gani umetengeneza naye connection wa Mbefe leo uko labda Nigeria, wapi? Mkionana, Mwarabu, labda wa Davido nini?
Kiukweli sijatengeneza huko, lakini
Okay.
kiukweli sijatengeneza huko, lakini katika kusafiri kwangu kumenitengenezea exposure kubwa sana na kuweza kufika hapa nilipo leo.
Mabradha Mwarabu, malizana mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Ya,
Malizana nao wanao kupitia Bongo 24.
mimi niseme tu Mwarabu Fighter bado nipo na naishi maisha yangu kama alivyo. Ya, kama waandishi wanavyosema Mwarabu ana furaha sana, lakini furaha inatengenezwa na mimi mwenyewe na mashabiki ambao mnampenda Mwarabu Fighter. Mkiishi kama mimi mtakuwa na furaha zaidi, kwa sababu jina lisikusababisha utoke nje ya mipaka. Utabaki kuwa na jina kubwa, utajulikana na kila mtu, lakini ishi maisha kutokana na wakati, na hiyo itakusababishia ukasurvive mbele sana. Wakati ndio kusababisha ukupeleke mbele. Kama muda huu na 500 ishi maisha ya 500, ukiwa na 1000 ishi maisha ya 1000, ndio utafika mbele. Tofauti na hapo huwezi kufika. Na jina lisikuzuzue, lisikusababishe kuona mimi kila ninapotembea, hata muda huu sina nauli, niko Mbezi hapa, lakini natakiwa nifike Tegeta, sina nauli, nishindwe mimi kutembea kwa mguu, nishindwe kupanda daladala kwa sababu nina jina kubwa. Hiyo itakusababisha wewe usifike. Ili ufike lazima ukubaliane na matokeo tu. Ya, ndio wanavyoishi Mwarabu Fighter leo. Washabiki kama kawaida, tuwe pamoja.
Big shout out to you my brother. Imeisha my brother. Na bwana, huyu ni my brother Mwarabu Fighter, tuko zake katika maeneo yake ya Kijidai hapa Kidimbwi Beach. But mama ndegeni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Asante mwanangu, mimi nasema ciao.